Katika somo la Injili tumesikia juu ya wito wa Bikira Maria. Maria akiwa ameposwa na mtu aliyeitwa Yosefu, aliitwa na kuambiwa awe mama wa Mwokozi. Malaika alipoenda kwake alimsalimia kwa salamu nzito. Salamu ewe uliyejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Sala hiyo mnaifahamu vizuri kwa kuwa mnasali rozari na tumaini. Eti mwajua kusali rozari? Huwa mnasali rozari? Tena na huu ni mwezi wa rozari. Kwa hiyo mnaposali salamu Maria uliyejaa neema, mjue kwamba mnasali sala inayotokana na salamu ya malaika, inayotokana na neno la Mungu. Maria aligutuka alipopewa salamu hiyo nzito, na aligutuka sio kwa sababu hakuwa na imani. Aligutuka kwa sababu alikuwa mtu mnyofu, mtu mtii, mtu mwadilifu, mtu asiyetamani makuu. Na malaika akaendelea akamwambia, ndiyo umejaa neema, kwa kuwa utamzaa mtoto, utachukua mimba na kumzaa mwana, naye ataitwa Yesu. Maria pia hilo hakulipapatikia. Aliuliza, litakuwaje hilo na mimi simjui mume? Basi malaika akamwambia kwamba aamini, kwa kuwa huyo atakayemzaa atamzaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Huyo atakayemzaa atakuwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Ndugu zangu, nyote mnaosikiliza neno hili, mnayo pia mito yenu. Mungu anamuita kila mmoja wenu. Baadhi wanaitwa kwa wito wa ndoa, baadhi wanaitwa kwa wito wa utawa, baadhi wanaitwa kwa wito wa upadre na kadhalika. Kila wito mtakatifu ni muhimu na ni lazima upokelewe kwa imani, upokelewe kwa shukrani na utekelezwe kwa unyofu mkubwa. Ninyi mtakaobariki ndoa zenu leo, mnafanya hivyo mkijibu wito wa Mungu aliyewapa wito mtakatifu wa kuunda familia, wito mtakatifu wa kufungamana kama mume na mke kwa heshima ya kanisa, mlijenge taifa la Mungu. Tunawaombea muishi vema wito wenu. Tunawaombea mutambue utakatifu wa wito wenu na mzingatie kwa makini yale ambayo yanawapasa kama watu wa ndoa. Tambueni kwamba ndoa ina mihimili minne. Ninyi mnafunga ndoa ya Kikristo, mnajua hilo, sivyo? Na ninyi mnaofunga ndoa ya Kikristo mjue kwamba ndoa hiyo inajengwa juu ya mihimili ifuatayo. Kwanza, upendo. Nafikiri kwamba wewe umekuja na huyu mke wako mbariki ndoa kwa sababu unampenda, eti? Na wewe pia umekuja ubariki ndoa na baba huyu kwa kuwa unampenda, au sivyo? Sasa upendo ni lazima usindikize mahusiano yenu yote. Kwa kupendana huko mtatakatifuzana, mtakamilishana, Mtawapokea kwa shukrani watoto mtakaopewa kama tunda la upendo wenu. Muhimili wa pili wa ndoa ya Kikatoliki ni umoja. Katika kitabu cha Mwanzo tunasoma Mungu alimuumba Adamu na Eva. Aliwaumba wote kwa sura na mfano wake, na amewapa heshima sawa. Kwa hiyo mume na mke wanaunganika katika usawa, katika umoja, katika heshima. Kwa hiyo wewe baba umpokee mke wako kama zawadi ya Mungu kwako, na wewe mama umpokee mume wako kama zawadi ya Mungu kwako. Kila mmoja awe mwaminifu kwa mwenzake. Mume awe mwaminifu kwa mke wake, mke awe mwaminifu kwa mume wake. Na kwa namna hiyo mkuwe pamoja, mutakatifuzane, mkamilishane. Muhimili wa tatu wa ndoa ni uaminifu. Kila mmoja anapaswa kuwa mwaminifu kwa mwenzake. Kwa hiyo hutakiwi tena unapopita barabarani ung'aeng'ae macho huku na huku ukiangazia mabinti wazuri kuliko mke wako. Huyo uliye naye ndiye ambaye Mungu amekupa. Mpokee, jitose kwake, pokee kwa uaminifu, kwa upendo, kwa umoja. Na muhimili wa nne wa ndoa ya Kikristo ni udumifu. Ni nini? Udumifu. Hamfungi ndoa leo alafu kesho mje mwambie padre, lile jambo lako limeshindikana, njoo tutenganishe. Hapana. Ndoa ya Kikristo ni wito wa maisha yote, ni wito mtakatifu. Kwa hiyo kama mtakavyotamka wenyewe, mtaishi katika vipindi vya raha na taabu, mtaishi katika vipindi vya njaa na shida, mtaishi katika vipindi vya magonjwa na afya. Iwe iwavyo, muwe waaminifu mmoja kwa mwingine mpaka Mungu awatenganishe. Na kusudi muweze mkafanya hilo, ni lazima muwe watu wa sala. Salini pamoja, mkijua kwamba familia inayosali pamoja ni familia inayofungamana. Salini pamoja, muombeni Mungu kwa ajili yenu, kwa ajili ya watoto wenu na kwa ajili ya watu wote. Nasi Wakristo wenzenu tunaungana nanyi katika sala tukiwaombea neema, baraka na udumifu.
Mkuu wa shule ya Rhino Technical Secondary School yenye usajili wa namba 4960 inayomilikiwa na Jimbo Katoliki la Same anawatangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza muhula wa masomo mwaka 2022. Shule ipo mkoani Kilimanjaro, wilaya Same, kata ya Maore, na umbali ni kilomita 50 kutoka Same mjini. Ni shule ya ufundi yenye walimu wazoefu katika ufundishaji. Pia ina maabara na karakana za masomo ya ufundi. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana na inapokea wanafunzi wa dini zote. Ujenzi wa bweni la kisasa kwa ajili ya wasichana unaendelea. Masomo ya pre-form 1 yataanza tarehe 10 Novemba 2021. Pia nafasi kwa wanaohamia kwa kidato cha pili na cha tatu zipo. Fomu zinapatikana shuleni Rhino na parokia zote za Jimbo Katoliki la Same na Kanisa Kuu la Mtakatifu Anthony Tanga, Msimbazi Center chumba namba 5, Jugo Media Studio, Mtakatifu Teresa Arusha na Moshi Christian Bookshop kwa gharama ya shilingi 15,000. Wasiliana nasi kupitia mkuu wa shule 0785 302 193 au 0686 121 357. Mkuu msaidizi 0784 066 098 au 0764 900 776. Mtaaluma 0676 200 155.